Malipo ya uaminifu yanaanzia hapa hapa duniani. Shija Mohammed ni mfanyabiashara wa matunda na juisi wa manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara, aliyegusa hisia za walio wengi baada ya mfanyabiashara mmoja kutoka visiwa vya Komoro kusahau pochi yake eneo la biashara ndugu Shija lililokuwa na pesa zaidi ya shilingi 400,000, na akaamua kumtafuta na kumrejeshea pochi yake. Jambo hilo lilimfikia mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas Ahmed, na akaamua kumwalika kwenye kikao cha kibiashara kilichofanyika kati ya serikali ya mkoa wa Mtwara na Wakomoro hao, ambapo Kanali Ahmed alimzawadia shilingi 200,000 na wengine pia wakamzawadia pesa nyingine. Mimi ni Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Wakati nafunga, nimeingia ndani nikaona pochi pale mama yule alipokuwa amekaa. Sasa nikawa najiuliza, hii pochi mama nampataje? Kwa sababu kwanza anajua kabisa ni mgeni, lakini sijui amefikia wapi, lakini nikasema hapo option ni kwenda kwenye lodge ya karibu tu, kwa sababu kuna lodge moja tu karibu. Kwa baada ya kufunga nikawasha gari, nilipotoka nikaenda mpaka Busati Lodge. Bahati nzuri nilipofika nikamkuta yule kijana alikuja mwanzoni, yuko nje. Ndio alishabadilisha, alikuwa amevaa nguo sasa za kulalia, lakini alikuwa anaongea na simu muda mrefu. Kwa hiyo alipokuwa anaongea nikajua lugha ni ile ile, nikajua ni yeye, nikakumbuka ni yeye. Kwa hiyo nikamwona, sasa hatuwezi kuelewana lugha. Kwa hiyo nikamuuliza tu, nikamuonyesha kwa ishara, yule mama yuko wapi? Yeye akaniambia amelala. Nika insist nataka kumuona. Akakataa kataa, lakini baadaye akaenda akamwamsha. Kwa alipokuja nikachukua ile pochi ambayo alikuwa ashaweka kwenye bahasha nikampa, kwa sababu hatuwezi kuongea, ni kama mabubu tu, hatuelewani lugha. Kwa hiyo aliposhika ile bahasha nikamwambia fungua. Akafungua, akakuta ni pochi yake, akashangaa kwa sababu hakuwa hata anajua kama aliacha pochi kwangu. Basi akacheki zile fedha, kulikuwa na rafi kama 400,000 hivi, kwa sababu sikuzihesabu kabisa, sikuhesabu. Akacheki akaona, akafurahi, akawa kama anazipeperusha hivi kwa furaha. Basi mimi nikamwambia usiku mwema, nikaondoka. Of course nilijua ni kitu kidogo tu nimefanya. Lakini wakaanza kuja Wakomoro sasa. Ndio nikajua kwanza ni Wakomoro kwa sababu walikuja makundi kwa makundi. Na kila kundi linapokuja wakawa wanajaribu kuongea na mimi, wamefurahi kiasi gani na nini, na wakaniambia wameshamwambia mpaka mkuu wa mkoa, na mkuu wa mkoa ananitafuta. Nikamwambia hamna shida, lakini mimi nilifanya tu kitu kidogo. Akasema hapana, sio kitu kidogo, kwa sababu umetupa imani sana na mkoa na nchi yenu kwamba ni watu waaminifu. Kwa hiyo sisi ni wafanyabiashara, ndio kajieleza kwamba tumetoka Komoro, tumekuja kwa mwaliko mkuu wa mkoa. Sasa hizo message nilikuwa nazo, ama matangazo nilikuwa nayo kwenye simu yangu. Kwa hiyo nilikuwa najua kumbe ni wale wageni. Akanipigia msaidizi wa mkuu wa mkoa kunialika kwenye mkutano na kwamba nije na jambo anataka anione. Hivi ndio tunataka kuishi, ndio maisha. Mengine hayo tunabatisha batisha, lakini kwa sababu huwezi kusolve matatizo yako wewe kwa kumuumiza mtu mwingine. Mtu ambaye unaweza ukafanya jitihada ukamfikia ukampa bakshishi yake. Kwa hiyo tujifunze hivyo. Kama hivi inaonekana sasa imekuwa kitu kikubwa, watatoka hapo wataenda waseme kwao, tutaendelea kuonekana wote sisi waaminifu na watakuja, nafikiri biashara inakuwa nzuri.